Tavuka katika jina la Yesu. Ilikuwa mwaka 2020, nilikuwa kidato cha nne, shule moja inaitwa sekondari ya Mabira Sekondari. Yes, ile shule nitaka kuelezea hivi. Yes, listen me careful. Ile shule ilikuwa ni ya elimu maalum, imechanganyikana. Angalau nyie hapa yote hakuna walemavu hapa, hakuna ambao watu wa elimu maalum kwa ujumla, wengine hawasikii kabisa, wengine hawaoni kabisa, kwa hiyo wanaandikia kupitia mikono yao, wengine wanatembea kwa wheelchair, wengine basi. Mungu saidie na Bwana Mfalme wa falme, sikie neno hili mahali hapa, vumilia tu dakika chache, haitakuwa nyingi. Amen. Inaitwa Ivan Athanase Alexander, iko pale Sibiri. Mwana wa Mungu uliyeko mahali hapa, mwana Mungu kwa ajili yako, kutangazia wewe ambaye unaonewa, kutangazia wewe ambaye umeteseka, kutangazia wewe ambaye unaona kana kwamba Mungu amekuacha, kutangazia wewe ambaye unaona kwamba sitamaliza kidato cha nne mahali hapa, sitavuka revo katika hii shule ya sekondari Kangae. Nimekuja kutangazia kwamba Bwana amerejea tena kusaidia. Bwana yuko pamoja na wewe, amesema jitie nguvu mwana wa Mungu, simama imara, utavuka. Huo ugonjwa kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi tunampenda Bwana Yesu? Nani kama Mungu? Binti mmoja akiwa amemaliza darasa la saba, mama yake akamwambia hivi kwamba wewe hakuna ya kuendelea na sekondari. Akamwambia ya kwamba wewe binti, lazima sisi tupate mali, tupate vitu, tupate ng'ombe katika ule mkoa wa Mara. Sasa yule binti alikuwa ni mtoto mdogo, ana miaka 13, 4, 13 years. Akakaa pale nyumbani, kwa hiyo akaamua kumwozesha wale wazazi wake, na baada ya kumwozesha wakampeleka kwa mwanaume ambaye ameshaoa mwanamke amefukuza. Yule binti akaingia kwenye ile familia akiwa ni mke wa pili, akaanza kukaa kule, akaishi maisha yale ya mama wa pili, maana yake katika familia ya mama wa kambo, maana yake mwenyewe akawa mwanamke wa pili. Ile binti akajua kwamba nitakapofika kule angalau nitaenda kupewa faraja, bado sijui mambo ya ndoa na nimelazimisha. Akaingia kule, yule binti akawa anateswa sana, anahuzunishwa sana. Yule binti akafika tu alipofikisha miaka 15 ndipo akaja akapata mimba. Alipopata mimba akazaa mtoto wa kwanza. Wale watu wapae wale wa ile sehemu, wale mama mkwe na baba mkwe wote ambao walikuwa wamempokea kwa yule baba ambaye ameolewa, walikuwa wampende hata kidogo. Alipofika pale, yule binti akazaa mtoto. Alipofikisha miezi 3, yule mtoto akamtoa sadaka kwenye kilinge cha wachawi. Wakamtoa sadaka na wakamwambia kwamba wewe binti hautazaa mtoto yoyote akakuwa, kila mtoto atakayekuwa anamzaa anakufa. Yule binti akahuzunika sana, kwa hiyo akaanza kumpeleka kwa waganga kila itwapo leo. Wanapompeleka kwa waganga, wanampitisha kwa mganga huyu, anafukizwa over 3 days, yuko pale anateswa, anatolewa masadaka, ananuisiwa maneno. Katika mateso hayo yote akakumbuka siku moja alipokuwa mtoto, akasema ya kwamba mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa namwimbia Bwana, nilikuwa naimba tena katika jina la Bwana.
Amina.
Ile binti akakataa kwenda kwa waganga tena, akasema ninapoenda kubeba hata mimba ya pili, hata kama nimeonewa, hata kama wazazi wangu wameniona kama vile mimi ni kitega uchumi, lakini nitaendelea kumwita Bwana. Wakiwa kule aruhusiwa hata kuabudu, akaanza kuimba nyimbo zake tu kidogo ambazo alikuwa akikumbuka. Ni salama rohoni, salama rohoni mwangu, twende salama rohoni, salama.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa